Yanaleta TAFRANI, mahitaji ya moyo, ona sasa yanaleta TAFRANI. Mama huyu ni wako na hao ni ndugu zako. Mama ni mama, nataka msaada wako. Ona tamaa ya mali inavyotesa hali, ona usaliti wako unavyokutesa hali. Ni mateso gani kwa mama, penzi gani tamu kwa shemeji? Ona hakuna raha, ni mateso hayana raha, mali ulizo nazo.
Ni kweli watu wengi sana, lakini kwa nini swala hili asingefanya na watoto yatima? Lingekuwa lina maana sana.
Hayo unayozungumza hapa ni ya kiimani tu. Tena watu wakikusikia wanaweza kukupiga na kukutoa nje. Maana ya humu ni kunywa kinywaji unachokitaka, kula na kufurahi. Hayo unayosema hayana maana yoyote hapa. Sana sana ufumbe mdomo wako usije ukaniponza na mimi nikakosa hamsini hamsini za kila siku.
Ni kweli watu wengi sana, lakini kwa nini swala hili asingefanya na watoto yatima?
Sawa, hautosikia. Nitaufunga mdomo wangu.
Lingekuwa lina maana sana.
Kajipanga.
Kajipanga sana
Unayozungumza hapa ni ya kiimani tu.
na elekea ni maarufu sana kupita kiasi.
Tena watu wakikusikia wanaweza kukupiga na kukutoa nje. Maana ya humu ni kunywa kinywaji unachokitaka, kula na kufurahi.
Sasa inabidi mimi nijiandae ili kwamba niende kule kwenye sherehe.
Hayo unayosema hayana maana yoyote hapa.
Tunaondoka wote pamoja. Naona umeshavaa umeshapendeza.
Sana sana ufumbe mdomo wako usije ukaniponza na mimi
Mimi siendi.
Kwa nini?
nikakosa hamsini hamsini za kila siku.
Naona haya kulivyo na umati mkubwa kwa watu.
Sawa, hautosikia.
Unaogopa umati?
Yaani siwezi kabisa.
Nitaufunga mdomo wangu.
Yaani watu tu unaogopa?
Kajipanga.
Kajipanga sana
Okay, basi kwa mimi nibadilishe nguo niende.
na elekea ni maarufu sana kupita kiasi.
Maana wasijisikie vibaya kuwa peke yao na mimi ni mwenyeji wao. Sawa. Kwa hiyo kinywaji gani tutatumia basi?
Mwambie mhudumu aletee tu kinywaji chochote.
Sasa inabidi mimi nijiandae kuchagulia waini nzuri nitakuletea. Tunaondoka wote pamoja.
Okay.
Naona umeshavaa umeshapendeza.
Mimi siendi.
Kwa nini?
Nani kakwambia uje hapa nyumbani kwangu?
Naona haya kulivyo na umati mkubwa kwa watu.
Nani kakuruhusu uje hapa nyumbani kwangu wakati nilishakuzuia?
Yaani siwezi kabisa.
Yaani watu tu unaogopa?
Sikiliza. Hapa upaoni kituo cha polisi.
Okay, basi kwa mimi nibadilishe nguo niende.
Yaani unathamini kitu kuliko utu.
Maana wasijisikie vibaya kuwa peke yao na mimi ni mwenyeji wao.
Haya sasa, umemuuza mwenzio.
Sawa. Kwa hiyo kinywaji gani tutatumia basi?
Umejisikia raha gani? Au umepata faida gani?
Mwambie mhudumu aletee tu kinywaji chochote.
Toka kwangu.
Sasa nitakuchagulia waini nzuri nitakuletea.
Toka kwangu.
Okay.
Husikii? Toka kwangu bwana. Nani kakwambia uje hapa nyumbani kwangu? Haraka. Mbwa mkubwa wewe.
Nani kakuruhusu uje hapa nyumbani kwangu wakati nilishakuzuia?
Na sijui nani amekufungulia hii geti. Siku nyingine ukirudia nitakuitia mwizi.
Sikiliza. Hapa upaoni kituo cha polisi.
Mwangalie kwanza.
Yaani unathamini kitu kuliko utu.
Kwenda!
Bantu, tajiri mwenyewe ndo ule pale.
Haya sasa, umemuuza mwenzio. Umejisikia raha gani? Au umepata faida gani? Toka kwangu.
Vipi?
Toka kwangu.
Mbona umemshangaa sana baada ya kumwona?
Husikii?
Huwezi amini nitakachokwambia.
Toka kwangu bwana. Fanya haraka.
Kwa nini?
Mbwa mkubwa wewe. Na sijui nani amekufungulia hii geti. Siku nyingine ukirudia nitakuitia mwizi.
Yule ni brasa yangu, baba mmoja mama mmoja.
Mwangalie kwanza. Kwenda!
Oe, Bantu, tajiri mwenyewe ndo ule pale. Hebu acha mambo yako bwana.
Siwezi singizia damu yangu, nina akili timamu.
Mbona umemshangaa sana baada ya kumwona?
Huwezi amini nitakachokwambia.
Sasa mlikuwa mfahamu kama mna ndugu tajiri? Kwa nini?
Yule kweli tulikuwa tufahamu. Baba tulikuwa tukimpigia simu mama mmoja, anasema maisha ni magumu sana kwake, anakosa hata pesa ya kuweka vocha kutupigia kijijini, mpaka tumpigie sisi.
Hebu acha mambo yako bwana.
Siwezi singizia damu yangu.
Da.
Kwa hiyo ninachokiona hiki hata siamini.
Sasa mlikuwa mfahamu kama mna ndugu tajiri? Sio bure, kutakuwa na namna.
Sikia, Ni kweli tulikuwa tufahamu. Twende tumfuate. Maana tukimpigia simu anasema maisha ni magumu sana kwake.
Ya, naona shughuli inakwenda vizuri, watu wanaendelea na vinywaji, wamependeza kweli kweli.
Anakosa hata pesa ya kuweka vocha kutupigia kijijini.
Ni kweli kabisa bosi wangu. Kutokana na maelekezo yako, watu wakifika niwape vinywaji wakute wanaendelea, ili ikifika taratibu nyingine ya vyakula na vitu vingine viendelee.
Mpaka tumpigie sisi. Kwa hiyo ninachokiona hiki
Ndio nilikuwa nakusubiri bosi, nije nilete mrejesho.
hata siamini.
Basi hamna wasiwasi, vyakula vinakuja na kila kitu kipo sawa.
Ya, sio bure.
Kweli bosi, ndio hicho kitu wanachosubiri watu ili waendelee kuburudika.
Utakuwa na
Sikia. Twende tumfuate.
Vizuri. Habari yako brother Prosper? Ya, naona shughuli inakwenda vizuri, watu wanaendelea na vinywaji, wamependeza kweli kweli.
Ni kweli kabisa bosi wangu.
Nzuri.
Kutokana na maelekezo yako, watu wakifika niwape vinywaji wakute wanaendelea, ili ikifika taratibu nyingine ya vyakula na vitu vingine viendelee.
Karibuni sana.
Ndio nilikuwa nakusubiri bosi, nije nilete mrejesho.
Na huyu rafiki yangu ni lakini nimefikia kwake.
Hamna wasiwasi, vyakula vinakuja na kila kitu kipo sawa.
Ya, ni kweli bosi. Ndio hicho kitu wanachosubiri watu ili waendelee kuburudika.
Shukrani bosi. Wewe unanitambulisha kwa huyu kama nani? Mbona sikuelewi?
Blaza, umenisahau mdogo wako Bantu?
Nzuri.
Tumezaliwa kwa baba mmoja na mama mmoja.
Naona umechanganyikiwa. Mimi nimezaliwa peke yangu, sina mdogo wangu wala kaka yangu. Umenielewa?
Wewe ni Blaza Prosper. Nadhani sijachanganyikiwa kiasi hicho mpaka nikusahau.
Wewe vipi? Unanilazimisha?
Wewe unanitambulisha kwa huyu kama nani? Mbona sikuelewi?
Nimekwambia mimi nimezaliwa peke yangu, sina mdogo wangu wala kaka yangu. Unaeleza vitu gani?
Blaza, umenisahau mdogo wako Bantu?
Sio unakuja kwenye sherehe za watu na kofia yako hiyo ya sweta alafu unakuja kuvamia vamia watu ovyo.
Tumezaliwa kwa baba mmoja na mama mmoja.
Mimi nimezaliwa peke yangu, sina mdogo wangu wala kaka yangu.
Samahani. Samahani sana kwa kuharibu sherehe yako. Unajua sisi binadamu tunatembea na mawazo mengi sana. Inawezekana nikufananisha.
Wewe ni Blaza Prosper.
Naomba unisamehe.
Nadhani sijachanganyikiwa kiasi hicho mpaka nikusahau.
Wewe vipi? Unanilazimisha? Nimekwambia mimi nimezaliwa peke yangu, sina mdogo wangu wala kaka yangu. Unaeleza vitu gani? Sio unakuja kwenye sherehe za watu na kofia yako hiyo ya sweta alafu unakuja kuvamia vamia watu ovyo.
Sasa hizi picha umeniletea kwa ajili gani na hao ni akina nani?
Samahani. Samahani sana kwa kuharibu sherehe yako.
Babangu alinipa hizo picha
Unajua sisi binadamu tunatembea na mawazo mengi sana.
na aliniambia kwamba
Inawezekana nikufananisha.
Hao ndo ndugu zangu. Sasa nilipokuona hapo ndo nikagundua kwamba wewe ni kakaangu. Na huyo mzee huyo ndo babangu mzazi.
Hizo picha mimi sizitambui na wala huyu sio mimi. Umenielewa?
Sasa hizi picha umeniletea kwa ajili gani na hao ni akina nani?
Tena unitake radhi na utengue kauli.
Samahani kaka, basi nitakuwa nimekufahamisha.
Kwa taarifa yako mimi nimezaliwa peke yangu kwa baba yangu na mama yangu.
Hao ndo ndugu zangu. Sasa nilipokuona hapo ndo nikagundua kwamba wewe ni kakaangu.
Na wote wako hai. Umenielewa?
Na huyo mzee huyo ndo babangu mzazi.
Kwa ajili hiyo msipende kuvamia vamia watu mjini, okay? Hizo picha mimi sizitambui na wala huyu sio mimi. Umenielewa? Tena unitake radhi na utengue kauli.
Salama.
Samahani kaka, basi nitakuwa nimekufahamisha.
Kwa taarifa yako mimi nimezaliwa peke yangu kwa baba yangu na mama yangu.
Unafanya nini hapa?
Na wote wako hai.
Wewe unaniuliza hivyo kama nani?
Umenielewa? Kwa ajili hiyo msipende kuvamia vamia watu mjini,
Unasemaje?
Kama ulivyosikia.
okay?
Samahani baby, nakuomba chumbani mara moja.
Salama.
Unafahamiana na huyo?
Unafanya nini hapa?
Eh?
Wewe unaniuliza hivyo kama nani?
Unasemaje?
Kama ulivyosikia. Samahani baby, nakuomba chumbani mara moja.
Nashukuru sana kakangu kukufahamu. Na pole kwa yale yaliyotokea kwa Brother Prosper. Kwani hata mimi alishawahi kunikana.
Unafahamiana na huyo?
Na kuhusu swala la mkeo, mwanamke anapokosa hofu ya Mungu, huyo sio mwanamke tena.
Eh?
Hastahili kuolewa. Au sio Odinga?
Ni kweli unachosema. Mwanamke kama huyo hafai kabisa kuitwa mke.
Mimi ninachokiona kakaangu, naomba tushirikiane mimi na wewe.
Nashukuru sana kakaangu kwa kukufahamu.
Kama kaka Prosper aliamua kukana tena bila hata haya,
Na pole kwa yale yaliyotokea kwa brother Prosper, kwani hata mimi alishawahi kunikuta.
huyo sio ndugu yetu, bali ni shetani. Na kuhusu swala la mkeo,
Ndugu yangu, mimi na wewe tutashirikiana bega kwa bega
mwanamke anapokosa hofu ya Mungu, huyo sio mwanamke tena, hastahili kuolewa.
kuhusu huyu mwanamke.
Au sio Odinga?
Daraka iko tayari.
Ni kweli unachosema.
Hapo utakuwa umeonyesha msimamo kama mwanaume.
Mwanamke kama huyo hafai kabisa kuitwa mke. Kabisa.
Mimi ninachokiona kakaangu, naomba tushirikiane mimi na wewe. Kama kaka Prosper aliamua kukana tena bila hata haya, huyo sio ndugu yetu, bali ni shetani.
Ndugu yangu, mimi na wewe tutashirikiana bega kwa bega kuhusu huyu mwanamke. Kaka yako hapa, Daraka iko tayari. Maisha mema.
Hapo utakuwa umeonyesha msimamo kama mwanaume.
Kuna kingine?
Hilo tu ndio lililotuleta.
Yaani nimefurahi sana. Na wewe nakutakia maisha mema.
Sikia dada, huyu ni sawa na farasi, huyu ni sawa na kobe ambaye alishiriki kwenye mbio za farasi. Kwako inaonekana ameshinda, lakini kwa Mungu hajashinda.
Wewe unaniambia hivyo kama nani? Kaka, empelekeni umaskini wenu huko.
Kaka yako hapa, nakutakia maisha mema.
Kuna kingine?
Kaka,
Hilo tu ndio lililotuleta.
we ni mshindi,
Yaani nimefurahi sana.
unajua eh?
Na wewe nakutakia maisha mema.
Inakupasa siku zote wewe uvumilie. Huyu si mwanamke kama nilivyokuambia. Umesikia kaka?
Damari, hongera sana.
Wewe unaniambia hivyo kama nani?
Ni wanawake wachache sana
Kaka, empelekeni umaskini wenu huko.
wanaopata bahati kama hii. Vipimo vinaonyesha una ujauzito wa mwezi mmoja na wiki moja, hivyo hongera sana.
We ni mshindi, unajua eh? Inakupasa siku zote wewe uvumilie. Huyu si mwanamke kama nilivyokuambia.
Damari,
Umesikia kaka?
mbona baada ya taarifa hizi umekuwa hivyo? Shida nini? Hongera sana. Ni wanawake wachache. Mimi ni daktari, hebu naomba uniweke wazi wanaopata bahati kama hii. Kama kuna shida nyingine nieleze. Vipimo vinaonyesha una ujauzito wa mwezi mmoja na wiki moja, hivyo hongera sana. Damari, mbona baada ya taarifa hizi umekuwa hivyo? Shida nini? Mimi ni daktari, hebu naomba uniweke wazi. Kama kuna shida nyingine nieleze.
Mjomba, tangu nikae na marehemu kaka, japo sio muda mrefu sana, lakini huyu ni rafiki yake, kwa hiyo anajua mambo mengi sana kumuhusu kaka Salim.
Ndio mjomba.
Labda ningependa atuelezee nini ambacho kimemsibu kaka Salim.
Bwana Deo, ni nini hasa kilichomfanya mwenzio kunywa vidonge vingi sana hadi umauti kumfika?
Mjomba, tangu nikae na marehemu kaka, japo sio muda mrefu sana, lakini huyu ni rafiki yake, kwa hiyo anajua mambo mengi sana kumuhusu kaka Salim.
Sasa yanaleta tafrani, mahitaji ya moyo
Labda ningependa tueleze nini ambacho kimemsibu kaka Salimu.
Bwana Deo, ni nini hasa kilichomfanya mwenzio kunywa vidonge vingi sana hadi umauti?
ona sasa yanaleta tafrani. Mama huyu ni wako na hao ni ndugu zako. Mama ni mama, nataka msaada wako. Ona tamaa ya mali inavyotesa hali na usaliti wako unavyokutesa hali, ni mateso
Mjomba, Salimu alipenda talaka na hata ile talaka alitoa kwa sababu alitoa tu kishingo upande.